Tumesema from here Kiharu to Nanyuki to Kisumu to Pwani to Northeastern to Nairobi, all Kenyans are telling the government in one voice. We as Kenyans do not want the facility of Ebola here in Kenya, ile ya Amerika. Na wacha nirudie tena. Jana waziri wa afya alikuja bunge na nikasimama nikamwambia, I have gone in many parts of this country and I am yet to meet one Kenyan ambaye anaunga mkono serikali kwa hii mambo ya kuleta Ebola Kenya na hiyo facility kule Nanyuki. So we are telling the government, you are not reading air. You are not reading Americans. You are not leading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya. Hatuwezi fanya hizi jukumu zote tunafanya katika elimu, alafu watu wengine watuangushe kwa upande wa afya. Hiyo mambo hata mimi nashangaa na Wakenya wanashangaa. Kwani serikali inatumia akili gani? Kama tunatumia akili ya kujali Wakenya, ni vizuri tunasikiza Wakenya. Na tukisikiza Wakenya wamesema kwa kauli moja, waziri na serikali yote, Wakenya Kenya mzima wamekataa hiyo mambo ya kuletewa facility ya Ebola na US hapa Kenya. Na kama hiyo jambo mnafanya, because you mnasema vitu kwa TV, dressed very well in suits, kama zile vitu mnasema you mean them, nyinyi wakubwa wa serikali, wacha tuwaone JKIA mukilaki hao watu wa Ebola, nyinyi mkiwalaki vile mnalaki watu wa tourism. Wacha tuwaone mumepanga laini ndege ikishuka KQ. Wacha tuwaone mkiwasalimia hivi. Let us see you hugging them. Let us see you saying hi to them. We are not going to allow that kind of nonsense anymore. And we are telling you, nyinyi watu ya serikali, muache kuweka vidole katika macho za Wakenya. Muache kutisha Wakenya tafadhali. Kama Wakenya ndio wameweka serikali katika uongozini, listen today and listen carefully. Wakenya wamekataa colonialism. Wakenya wamekataa ati nchi ya Amerika wao wenyewe wanasema hawataki Ebola kwao. Kenya oye! Wakenya watu wa Amerika viongozi tunawaona kwa sababu wao wanaajibika kwa watu wa US. Wanakuja katika cameras wanasema hawataki cases za Ebola kule Amerika. Na nyinyi watu wa serikali mnaweka tumbo mbele na pesa mbele, mnahatarisha Wakenya. We want to tell you, enough is enough. Muache, muache. Asanteni sana. It is important, tafadhali viongozi wote, tusifanye vitu tu kwa mambo ya kujipendekeza. This kind of experimentations with the lives of Kenyans. Tuliona kule Haiti, Wakenya wakawekwa ndege mchana, Wakapelekwa Haiti. Wakirudi, walirudi usiku. Wale walienda kuwapea goodbye wakienda Haiti, hawakuwa wakirudi. They came back silently after the tragic failure. We do not want this sequence of tragic failures of putting the lives of Kenyans in the line. Na nikirudia wanisikiza vizuri, kama vile wanafanya kuleta Ebola ni muhimu sana. Tunataka tuone viongozi wote wa serikali. Hiyo terminal wanasema sijui terminal 6, sijui ni terminal what. Wewe unatuambia mambo ya terminal ile inatumika JKIA, EDA, ndege ikitoka DRC, tukuone hapo ukiwalaki and hugging them. Na
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.